Simba katika muonekano mpya. Kini.
Ni mabadiliko na ni mabadiliko ya kiutendaji, sababu ukitazama hao majina yaliyoko hapo, Barbara alishakaa Simba na anapajua, alifanya vizuri kwenye kipindi chake, lakini Magori sio mgeni, ameisha kuwa kwenye nafasi mbalimbali sana za uongozi ndani ya Simba.
Ndio.
Nafikiri ukifeli kwa muda mrefu lazima mabadiliko yafanyike. Yani Simba hawana excuse nyingine yoyote ya kwamba kuna sehemu walikuwa wanatarajiwa kufika, kwa wale waliokuwepo wameshindwa kufika.
Yafanyike ya.
Shangazi nimeona umemtaja hapo, alikuwepo kwenye ile bodi iliyopita.
Iliyopita
Kwa hiyo nafikiri kikubwa Simba wanataka kurudisha kile ambacho walikuwa nacho, kwa sababu hapo ukimtazama Barbara alikuwa kiongozi wakati ule Simba wanapata mafanikio ile miaka minne ya.
mafanikio ya zile robo finali zile.
Na hata haya mafanikio ambayo tunazungumza ya Simba ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, Barbara alikuwa ni mmoja wapo wa watu ambao aliwapitisha Simba kwenye nyakati zile nzuri. Kwa hiyo nafikiri alichokifanya Mo ni kitu ambacho wengi labda kisingefanyika wangeshangaa, lakini kukifanya ni kitu kizuri. Kinachotakiwa tu ni kwamba walioingia sasa waende wakafanye yale ambayo yanatarajiwa kufanyika, wairudishe timu kwenye mstari ambao management inataka kwa kushirikiana na wale wengine ambao watawakuta kina Mangungu na watu wengine. Nafikiri kitu kikubwa ndio hicho ambacho kinaweza kuwasukuma. Kikubwa hapo kinachotafuta ni matokeo ya uwanjani.
Ni matokeo ya uwanjani
Yaani sio tunaenda kufanya nini, ni matokeo ya uwanjani kwanza, alafu haya mengine yatafuata baadaye.
yatafuata. Na katika hii wajumbe wapya tumeona kwenye bodi ya wakurugenzi kama imeshtua kidogo hivi kwa sababu Salim Abdallah try again alikuwepo katika ile bodi.
Bodi ya wakurugenzi ya hayupo hapo kwenye orodha ya wale ambao wameteuliwa kwa maana ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Magori, lakini ukiangalia pia orodha ya wajumbe ambao wanaiunda bodi ya wakurugenzi, jina lake pia alipo kwenye orodha ya wale ambao walikuwepo wapo kwenye orodha.
Safari hayupo. Ndio. Hayupo
Inawezekana ikawa ni hali ya kustua kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamefanya kazi hiyo kwa muda mrefu, na ni mtu ambaye katika kipindi pia cha mafanikio ya Simba Sports Club unajua kile ambacho amekifanya kwa nafasi yake.
kwa muda mrefu.
Lakini unachojaribu kukielewa kwenye taarifa ambayo imetolewa na mwekezaji wa Simba, unaweza ukawa unaelewa kwenye baadhi ya maeneo, kwa sababu hili ni eneo la utendaji, ni eneo ambalo bodi ya wakurugenzi ni sehemu ya maamuzi pia ya klabu.
Ya klabu
Kuna maamuzi mengi ya klabu ambayo yatakuwa yanafanyika kuanzia huku kwenye bodi ya wakurugenzi. Ukiangalia moja kati ya hoja ya msingi ambayo imetolewa kwenye taarifa ya kuteuliwa kwa hao wajumbe pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, unaweza ukawa unaona kuna mstari ambao umeandika kwamba kutokana na majukumu ambayo yeye Mo yuko nayo, anataka kuwe na mtu ambaye atakuwa yuko kwenye shughuli za kila siku za klabu ambazo zinaweza zikawa zinaendelea.
Inawezekana pia Salim Abdallah labda pengine ana ubize mwingine.
Yes, inawezekana pia naye kwa sababu hiyo ya fact kwamba mtu ambaye anaweza akawa yuko available kwa maslahi makubwa ya klabu ya Simba, unaweza kuona kwamba walioteuliwa pengine wao wamejicommit kwamba sisi tuko tayari kuweza kuifanya kazi ya Simba katika muda wote ambao tutakuwa unahitajika na klabu, pasi kuingiliwa na majukumu mengine ambayo tunaweza tukawa tuko nayo.
Ya klabu ya.
Lakini kwa upande mwingine unaweza kuona pia ni hali ya ile unasema ni hali ya mgawanyo wa majukumu. Ukiang'ang'ania mambo mengi kwa wakati mmoja, ni ngumu pia kuweza kuyatekeleza mambo kwa usahihi wake.
Ndio.